Asiruke. Adui anachofanya, anataka anawarusha kwenye ile mipaka yao waje, anawatumia kama silaha ya kupiga watu. Virus ni uumbaji kabisa wa Mungu. Virus ni viumbe ambavyo vimeumbwa, ni viumbe ambavyo Mungu ameviumba. Utaona kwenye maandiko, akisoma hapo utaona. Lakini wale virus wako wa aina nyingi. Kuna virus wa ukimwi, kuna wa Ebola, kuna wa mafua. Mafua yote haya ni virus. Flu hizi yote ni virus. Na virus haijawahi kupatikana dawa ya virus mpaka leo. Utafiti wa mwanadamu miaka na karne zote, leo tuko karne ya 20, hawajawahi kujua dawa ya kuua virus hata siku moja. Tunapewaga dawa za kupunguza makali yao ili wale white cells ambao ni walinzi wa miili yetu wapate nguvu ya kupambana nao ili kushindana nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini virus kama virus hakuna dawa. Ila bakteria dawa ilipatikana ya kuwaua au kuwala. Kwa asilimia kubwa sana ya madawa ya antibiotic, wale wakina nesi wananielewa vizuri. Kubwa sana ya madawa ya antibiotic, wale ni wadudu unameza. Zile dawa zimetengenezwa na wadudu. Wale wadudu ukimeza zile dawa, chakula chao ni wale bakteria wanaokusumbua, aidha wajipu au wa ameba au sijui wa kitu gani kinachokusumbua kwenye mwili wako. Chakula chao cha hiyo tetracycline au cha nini tena madawa ya antibiotic, chakula cha hiyo unaomeza hizo vidonge, wakienda kwenye mwili wako wanasaka ile chakula chao wale wadudu wanaokuletea magonjwa, wanawala, wakiwamaliza, na wale wanakosa chakula wanakufa, na wewe umepona. Ndio mfumo ulivyo. Ina maana walitafuta sumu ya kumuua bakteria, wakaona itamwathiri na mtu, itaathiri vitu vingi kwenye mwili wako, wakasema acha tutumie mfumo huu, aende tumeze wadudu, wadudu waende wakale wale wadudu wanaotusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wadudu na mezaga. Lakini virus mpaka leo hakuna dawa. Hakuna dawa. Ni ya kutuliza tuliza tu tuvukevuke hapo. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu aturumie. Sikia. Hawa bakteria wako aina nyingi sana. Kuna wazuri na wabaya. Mwili wa mtu una bakteria wengi sana sana wanaokusaidia. Wengi sana. Wengine ni walinzi kwenye mwili wako, hasa kwenye miili ya jinsia ya kike. Wana bakteria wengi sana walinzi, ambao sayansi inasema ni muhimu sana kina mama wote wakawa makini wakati wa kutumia vipodozi na sabuni za medicated. Hizi masabuni si vizuri kuzitumia sana hizi sabuni mara kwa mara, zitabakteria wanaokulinda. Na hiyo ni kwa mtu yoyote. Kama kuna mtu mwingine unakuta ni mwanaume tu lakini anatumia, yani anaga sabuni nyingine ni medicated soap tu, sabuni za madawa tu kila siku na anatumia, sio salama sana. Wataathiri na wale bakteria wanaokulinda. Mtu akikaa hivi, kuna vita kubwa sana inapigwana kati ya walinzi wako wa mwili na bakteria wazuri walionao, wabaya wanaokuja kwa hewa, kwa upepo na kwa namna yoyote. Wanakuja kukushambulia, wengi sana wanakufa. Wale ambao wanakuzidi sana ndio unasikia mtu anaumwa malaria, mtu ana homa na nini. Hapo ni alarm sasa, huyu jamaa kazidiwa, akakutana na jeshi kubwa zaidi, apewe dawa ya kumsaidia, apewe dawa ya kumsaidia. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo bakteria wako wazuri. Kipindupindu ni bakteria wanaotokana na kinyesi. Wewe utashangaa watu wanaenda chooni kujisaidia, lakini kile choo kina bakteria wa kumuua huyo huyo aliyejisaidia, huyo huyo. Sababu kipindupindu ni mtu aliyekula kinyesi. Hiyo ndio tafsiri. Unanielewa ninachokisema? Kwamba uchafu wa kinyesi ukishatoka, ukirudi kwa kinywani ni sumu na mtu anakufa. Anaharisha, anatapika, anaishiwa na maji, anakufa. Si cha ajabu sana. Kwa kuna bakteria wazuri na wabaya. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu aturumie. Sasa na bakteria wapo na wako kwenye uumbaji. Wako hivyo. Kwa mfano, tulipokuwa kwenye elimu ya masuala ya agriculture, kufuga kuku, wanyama wa kufuga, kuna tahadhari ilikuwepo kwamba kama unafuga nguruwe, unafuga kuku, unafuga sijui ng'ombe, usitoke kwenye banda la nguruwe ukaingia la kuku.
Wale bakteria unaotoka nao kule wakikutana na wale wa kuku, unashangaa mtu anaanguka anazimia na anaweza akapoteza maisha. Kwa wamegongana, wanabadilika, wanakuwa kitu kingine, wanaleta mashambulizi. Kama ulishawahi kusikia hiyo. Kama ulishawahi kuona maandiko yanasema msimle furukombe, sijui mjomba kaka, sijui mjusi, sijui wadudu gani wametajwa pale na nyoka, utakuta Biblia inaonya onya maeneo fulani. Kuna virus ambao wako kule ambao mipaka yao ni kuwa huko. Unavyosikia huko China, nini kimeanzisha corona jamani? Wachina wamekula nyoka, wamekula na popo. Kelele chao sijui ni tumbo tumbo tu imewaletea mpaka walete balaa. Na popo wana virus ya hatari sana, na Biblia inasema tusiwale. Ebola wakasema nani? Wale manyani ya kule Kongo na manini masoko na nini, wakala, wakatoka virus kule, akaja akawashambulia, ikawa ni virus wa Ebola. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo sitaki nikutishe kwamba kama unagonga kitimoto yako aanze kusema mchungaji amesema kila kitimoto sasa unapata nini? Kuna andiko liko kwenye Marko mlango wa 7 ambalo alisema Yesu anasema anachokula mtu, sema anachokula mtu kinapita kinywani, kinakuja kutumboni, hatimaye chooni. Na hicho akaendelea kusema pale chini. Pale chini kabisa akasema kwa kusema hivyo alitakasa vyakula vyote. Yaani kwa tafsiri ya Biblia hapo hapo inasema kwamba kula popo ruksa, kula sijui nyoka ruksa, kula sijui au manyani ya huko ruksa. Haya na Ebola achana, Ebola weka kando. Ebola haruhusiwi kuruka kule aje kwangu, hairuhusiwi, tusimruhusu. Akiruhusiwa au akija ni mbinu na mkakati na hila za shetani. Hebu soma hiyo Marko tu mheshimiwa, kama mnaiona tu muelewe. Mbona vyakula vyetu vimekaswa? Leo tunawalaumu wa China wamekula popo, wakaleta corona, wamekula nyoka, wakaleta corona, wamekula sijui wadudu gani huko. Kakaangu alikuwa kule China, akasema mbona wa China nasikia wanakula sana chura, mbona sijaona toka nimekuja huku? Kumbe anakula chura kila siku ajui. Kakaangu huyo alikuja hapo. Sasa siku moja amekula, amekaa kule ilikuwa ziara muda mrefu. Sasa hebu ngoja nichunguze hii kitu ambacho chakula tunakipenda sana cha Kichina ambacho tujui ni nini. Hebu yote kuchunguza vizuri kile chakula. Unaona mahindi ya popcorn. Popcorn kama hujaona alivyo kabla hajakaangwa, siwezi kujua ni kitu cha aina gani. Lakini ukichunguza ile popcorn vizuri, kwa ndani utakuta inaganda na kile kijiti cha. Kumbe ilikuwa ni mahindi bwana, mahindi fulani yamepasuka yakawa hivi. Sasa ile vyakula vya chura vilikuwa namna hiyo. Sasa kaka akachunguza, hii kitu kimekaa kama popcorn, wanakula kila siku. Akachunguza kumenyua hivi huku ndani, huku ndani, huku ndani ya ile, huku juu ni nyeupe kama popcorn, hapo ndani ni ile michirizi ya chura, ngozi ya chura imekaa namna hiyo. Sasa nikamwambia, sasa mtu umeshakula miezi yote, sasa unakataa. Nikasema sasa kitu ambacho tulianza kula tokea tukiwa wadogo, mimi niendelee kula? Ina maana kuanzia siku hiyo kule mimi ningepasua tu mpaka niondoke chini. Tu kula chura ni nini? Yesu akasema kwa kusema hivi ametakasa vyakula vyote. Kikinizuru kuna hila ya adui, na hiyo hila lazima uifuatilie. Hiyo hila lazima tuifuatilie, tuikomeshe. Haya, mimi siwezi kukaa kwenye kundi la watu wanalaumu wa China. Mmekula popo mkatuletea corona, washenzi nyie. Endeleeni kufa. Mimi siko huko. Mimi niko pale kwamba shetani kuna hila zinazoendelea. Hata kama hivi vyakula vimetakaswa kwa neno. Neno limesema kabisa vimetakaswa. Kwa maana hiyo kuna hila ya adui. Na hila lazima leo tuikomeshe. Tuisimamishe. Tuiambie sambaratika, toweka, marufuku kuruka mipaka, marufuku kuendelea kule. Bwana Yesu asaidie. Umekuta hiyo Marko 7 ngapi? Hebu soma.
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi,
Eti bwana. Leo tunalaumu wa China wamekula popo. Endelea.
Bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio na asikie.
Hebu kila mmoja anyoshe mkono juu hivi. Ngoja mwalimu. Wewe ni bora nyosha mkono hivi juu. Nyosha mkono juu. Angalia jirani yako kama hajanyosha, mwambie tumeambiwa tunyoshe mkono juu. Mwambie wewe unaniletea usingizi. Wewe unaniletea uzito wewe. Wewe! Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Mimi sina haja ya kugombana na wewe. Acha kulala usingizi wewe. Tunampiga huyo adui.
Amen.
Endelea mwalimu.
Mstari wa 17. Nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha
Ndio. Ingia kinywani jamani, kwa nini alete corona? Popo amerostiwa vizuri, amechemshwa vizuri. Wenzio wananogewa, wao wanasema Endelea bwana.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kama tukila kikileta shida ni hila za adui. Na Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 hadi 12 sema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Tuvae silaha ngapi jamani? Zote. Sema zote. Silaha zote. Sema tena silaha zote. Mama Makri sema silaha zote. Hebu fanya silaha zote. Fanya mkono wa kuume, sema silaha zote. Leo navaa silaha zote. Ili tuweze kushindana siku ya uovu, kushindana na hila za shetani. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga na wakuu wa giza hili na mikakati yao na hila zao. Iko hila hapo imesemwa, waadui wa sirini asiojua mtu. Mpango wa nini? Unashangaa tu. Nini jamani mtoto? Kumbe kulikuwepo na hila huku juu. Lakini majaribu utaliona tu. Wewe unaniletea kuleta wewe. Wewe unijui vizuri wewe Baraka. Leo utanitambua. Sio jaribu naliona kabisa ukae hapo upigwe. Mbio. Acha wakuzomee. Hilo lioga. Unakimbia nini? Ugomvi. Tunaambiwa tukimbie ugomvi, tukimbie zinaa, tukimbie. Kuna vitu vya kukimbia. Wewe usiweke kifua hapo. Mimi nakwambia unijui vizuri. Kabla sijaokoka nilikuwa napasuaga watu, pasua sasa. Bwana Yesu. Haleluya. Kwa kusema hivyo utakasa vyakula vyote. Kwa hiyo hiyo bado nimeondoa sababu. Lazima tu ni popo ameliwa. Oh, hata popo si wengi tu huku kwetu. Sasa kama huku kwetu namna corona ni nini? Kuna hila za adui. Kuna hila za nani? Tusomee mama hiyo Biblia.
Mlango wa kwanza mstari wa 10.
Ndiyo.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Vitu vingapi jamani viliumbwa? Vitu vingapi vimeumbwa? Vyote. Endelea.
vilivyo mbinguni na vilivyo nchi,
Vilivyo mbinguni, vilivyo huku chini ya nchi, huku chini ya kwenye nchi huko
vinavyoonekana
Vinavyoonekana vimeumbwa na yeye na visivyoonekana.
na visivyoonekana,
Kwani virus unamwona virus wewe? Oh, hata virus mpaka tumwangalie na nini? Microscope, si ndio? Tumkuze kuze na lens yale ndio tumuone. Hata bakteria wanaonekana namna hiyo, hata fungus tunawaona namna hiyo. Kwa hiyo hivyo vyote vimeumbwa na Mungu, vinavyoonekana na vina kazi yake. Endelea.
ikiwa ni vitu vya enzi,
Mstari wa 16 tu.
ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, kwa njia yake na kwa ajili yake.
Hivyo vitu kwa njia yake, na vimeumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Virus wameumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Bakteria wameumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Fangasi zipo tu zimeumbwa kwa ajili yake, lakini haziruhusiwi kugusa mtu. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu atuhurumie.
Zikigusa watu zile virusi mbaya, ni mkakati wa adui, ni mbinu za adui, ni hila za adui. Soma hapo mheshimiwa tena hapo ili watu waelewe ninachokisema hapo.
Matendo ya Mitume 17 na mstari 26.
26.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu
Huyo Mungu aliumba mbingu na nchi alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi,
kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani, na mipaka ya makazi yao.
akisha kuwekea nyakati na majira alizoziamuru toka zamani na mipaka ya makazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Mungu aliumba vitu vyote, aliumba virus wote, aliumba bakteria wote, aliumba fungus, lakini akawekea miruke hapa mkaleta balaa, msiruke hapa mkaleta virus, mkaleta corona, msiruke hapa mtaleta ukimwi, msiruke hapa mtaleta sijui fungus infection, msiruke hapa mtaleta magonjwa ya ngozi, msiruke hapa. Biblia inasema waliumbwa ndio, lakini wako kwenye mipaka. Hila za shetani ni kuwarusha mipaka, waje walete corona, walete sijui Ebola, walete. Bwana Yesu asaidie. Tunakubaliana na hilo bwana? Bwana Beatrice. Tunakubaliana na hilo? Hatukubaliani na hilo. Hizo hila lazima tupangue. Sema lazima tupangue. Kwa damu ya Yesu. Lazima tupangue. Ni kweli kuna maabara za wachawi, kuna maabara za ufalme wa giza, kuna maabara zinazotengeneza mavirasi, mabakteria wa kudhuru watu. Kuna miaka fulani walikuwa wanasema kwamba walitengeneza bakteria wa kudhuru wa Afrika tu. Na hiyo ilikuwa ni kampeni ya kutupunguza, kwa sababu tunazaana sana. Wao kampeni ya kuzaana walimalizaga huko miaka ya karne nyingi zilizopita. Kwa hiyo wakaja wakajigundua wako wachache. Sasa mzungu kinachomsumbua na kumtesa usiku na mchana ni roho ya kutawaliwa. Hataki kusikia kwamba kuna mtu anamtawala kiuchumi, kisayansi, kifilosofia. Hawataki kusikia. Kuliko hivi, kuliko unitawale utakufa wewe. Ndio maana magonjwa yalitengenezwa kwao HIV, lakini ulimwengu wa tatu sisi ndio tunakufa kuliko wao. Ukimwi ulianzia Amerika, lakini watu ulimwengu wa tatu ndio tuna takwimu ya watu mamillions kufa. Kwa hiyo ni agenda na mikakati maalum, lazima tuwe kinyume nayo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo ziko maabara zinazotengeneza virus, zinazotengeneza ziko zinazochukua wale na kuwatengeneza na kuwabadilisha ili wawe na walete madhara. Na nakumbuka wale bakteria walikuwa wametengenezwa ni wakudhuru wa Afrika na Waarabu tu, sababu tulionekana tunazaana sana na wao wanapungua. Bwana Yesu asaidie. Sasa agenda yoyote inayoendelea tutakubaliana nayo. Maadamu kanisa tupo, tusikubali. Tukiondoka najua kuna dhiki kuu. Hiyo ni shauri yao, kanisa alipo. Lakini tukiwepo sisi, ili jaribu tupigane, tupigane wana wa Mungu, tupigane. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. 19, nani anasomea 19? Isaya. Isaya 19 mstari wa 18. Mama mchungaji, kama utafika hapo mara moja nini? Uone ninachokisema hapo kwamba iko miji ya uharibifu, iko madhabahu za uharibifu, lakini pia ziko maabara zinazotengeneza bakteria, zinazotengeneza fangasi, zinazotengeneza magonjwa ya wapate watu kwa makusudi yao tu mabaya. Hamjafika hata?
Katika kuwapo miji mitano katika nchi ya Misri,
Itakuwepo miji mitano katika nchi ya Misri
itumiayo lugha ya Kanaani,
itumiayo lugha ya Kanaani, na kumwambia Bwana,
kumwapia Bwana na kumwapia Bwana wa majeshi.
na kumwapia Bwana wa majeshi.
Mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu.
Mji mmoja mji wa uharibifu. Huo ni unabii wa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya mwana wa Amozi, mstari wa 18 tu. Ni mji wa uharibifu, za uharibifu. Una maktaba za uharibifu, una vitu vya uharibifu. Wanabuni vitu vya kuharibu dunia, vya kuleta majanga, vya kuleta magonjwa, ndiyo kazi yao. Bwana Yesu asaidie. Salama yako, salama, sema salama yangu iko mikononi mwa Yesu na kwa neno lake. Ahadi ni haki yetu sisi. Nikupe hiyo ahadi mojawapo.
Naomba andika, Baraka andika. Nikupe hiyo ahadi mojawapo. Nikupe ahadi ya kukusaidia ili uondoke kwa ushindi kidedea angalau, kabla tujaenda kwenye maombi ya kupangua na kusambaratisha za maadui. Hiyo ahadi ni Zaburi 91 mstari wa kwanza hadi wa 7. Na kama mtaweza kulisomea haraka haraka, mtu mmoja akilisomea hapo, Mwalimu Dismas, kama umefika, soma haraka haraka ili kila mtu aende na hilo neno. Hakikisha bite umeenda na hilo neno. Wewe baba, wewe kijana, neno neno. Mwambie jirani yako nenda na hili. Mwambie tena nenda na hili. Zaburi 91. Yatatokea majanga mengi, yatapiga dunia, lakini hayatakugusa wewe. Na pamoja na kwamba tuna ahadi ya kulindwa na ulinzi wa kimungu, pamoja na hayo lakini hatutakubali wenzetu wafe tu kwa sababu yetu, kwa sababu hawajaokoka. Hapana, hao ambao hawajaokoka ndio shamba letu. Hao ambao hawajaokoka ndio shamba letu. Bwana Yesu asaidie. Lakini pia katika unabii ule uamsho mkubwa wa watu wengi kuokolewa, miujiza mikubwa kufanyika, utukufu wa mwisho wa kanisa ambao unaenda kuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, kama Hagai 2 inavyosema 6 hadi 9. Huo uamsho umekaribia sana, na kibaya zaidi shetani ameuona. Ndio maana anaanza kuleta corona ili injili isihubiriwe, ili watu wasionane, watu wasisalimiane, watu wasiongee mtu kwa mtu. Hiyo yote ni mikakati, kwa sababu ule uamsho umekaribia sana. Ndio wakati wa huo uamsho wa watu wengi kwenda kuokolewa na miujiza ya ajabu kwenda kufanyika. Kwa shetani akileta majanga tusishangae, hey, mbona tena hivi? Ameona, amejua kimbunga cha uamsho kimekaribia kabisa. Yesu anarudi. Nakueleza ukweli. Yesu anarudi. Ni majira yake ya kurudi. Na mimi nilikuwa najiuliza, hivi Yesu anarudi rudije? Wachina hawajasikia injili, sija injili. Hapa Kisarawe binti wameenda kusema kwamba hamna hata makanisa. Kumbe itatokea kimbunga cha injili, mwezi mmoja robo ya dunia imesikia injili. Mwezi wa pili nusu ya dunia injili imeingia. Mwaka mmoja hivi utashangaa dunia nzima Yesu, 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 Yesu. Mimi nilikuwa nafikiri labda ni ngumu sana. Ni andiko lipi mama unasema? Ni andiko? Amen. Alikuwa anashangilia injili. Haleluya. Kwa mimi nilikuwa nasema bado Yesu kurudi sana, bado sana. Si unaona tu bado watu wengi, kumbe injili ya nyakati za mwisho ni kimbunga kikubwa. Nilisoma, nilikuwa natoa ushuhuda mmoja. Nilisoma kwenye kitabu kinaitwa Fimbo ya Mchungaji. Kuna watu walishia kukisoma. Kikubwa kikubwa tu kama Biblia. Nikakuta ushuhuda wa mwinjilisti mmoja, alikuwa mwinjilisti. Anaenda anahubiri huku na huko, anahubiri huku na huko, akakutana na changamoto za maswali, watu wanamuuliza, wewe unatuambia Yesu yuko hai, tudhibitishie. Yesu anaokoa, tudhibitishie. Akashindwa kuwadhibitishia. Na kwa kuwa alizodolewa na watu akakata tamaa. Siku kwa siku akarudi nyumbani kwao, akawa anajikalia nyumbani tu amejikatia tamaa. Haendi tena kuhubiri. Yesu akamtembelea akamuonya akiwa amelala. Anaamka hapo kitandani anakuta kuna mtu amesimama chumbani kwake anamwangalia kwa macho ya maonyo. Hakuongea naye neno hata hivi. Akaporonga pale kitandani akaanguka hapo miguuni pa Yesu. Pum, kifudifudi. Alitoka hapo saa 9, ilikuwa asubuhi. Saa 9 jioni ndio Yesu yuko wapi? Yesu hayupo. Ndio arudi ambaye aanze kuhubiri. Alienda Puerto Rico, akaenda Haiti, akaenda Caracas, mji mkuu wa Venezuela. Ni miujiza isiyohesabika. Akaenda Japan, akaenda kule walikumzodoa Waarabuni, wakamwambia nimerudi, akamwambia wewe usituletee za kuleta. Ilitokea miujiza ya kumwaga. Akaenda Far East, Indonesia, Malaysia, wakahubiri pale, ni miujiza ya kumwaga. Mtu huyu nikashika kichwa nikasema, sisi tunasema oh, baada ya Yesu kurudi. Kama ni mtu mmoja tu amezunguka dunia, dunia ikashika adabu. Wa Indonesia na Malaysia kuna Waislamu walioshirikana pale. Anahubiri pale, anasema nataka ninyi si mnasema Allah Allah na Muhammad, nataka sasa leo tumthibitishe nani Mungu aliye hai, nani Mungu wa kweli. Wakasema sawa. Akasema nipeni mtu wenu mnayemwamini wenyewe, aliyesoma dini yenu akakolea akajaa, sio maamuma, aje lakini awe na tatizo. Wakamtoa shehe mmoja ambaye ameshaenda hija sijui ngapi, wale wenye kanzu zile nyeusi na kishungi fulani, ana shida ana kiziwi, ni kiziwi sikio tokea kuzaliwa.
Mmoja tu nasikia anasema huyo aende pale. Akapanda pale juu. Yule mwinjilisti akagusa tu hivi, pa! Jesus name! Akamwambia ziba sikio linalosikia, likazibwa. Akasema ninasikia vizuri kuliko sikio ambalo nasikia vizuri. Mkutano mzima Yesu, Yesu. Ni watu wanavua vibarakashe na kutupa chini na kanzu. Ni ushuhuda wa kweli. Mwinjilisti huyu. Wewe unasema Yesu amekawia kurudi. Injili ya kukusanya ulimwengu huu, ya kukusanya watu bilioni 7 iliyoko duniani inaweza ikawa ya wiki moja. Sicheze na Yesu. Tengeneza mapito yako vizuri tu. Bado sana, bado sana. Naomba usipatwe na ujinga ulionipata mimi. Mmoja tu mwinjilisti nikashika kichwa. Japani wakainua mikono wakasema kumekucha. Sasa. Miujiza ya kumwaga. Huyo na yuko na mke wake. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo bwana, ngoja nikupe neno la nikukumbushe tu hiyo ahadi. Ung'ang'anie hilo. Ili corona hairuhusiwi kuja hata kwako. Kwa neno hilo hapo Biblia inasema hata hema yako haisogelei. Kwa maana yani hema inaweza kusema ni nchi yetu, ni ukoo wangu, ni familia yangu, ni taifa langu, ni bara langu la Afrika, ni watu wangu. Unafahamu ukiombea watu wote duniani unasikia kuwapenda. Usipowaombea utaona tu kama nyambisha, hao ni wanani wale wa South Africa. Waombee utasikia kuwapenda. Na ukishaona mtu yote anaombea, maombi yake yanaenda kimataifa, ni mtu aliyekuwa kiroho. Hivi vingine vinaishaishia kwa wachumba na watoto wao tu na nini, utoto tu na kusumbua. Tumaziwa tu ndio chakula yako. Kipewa chakula kigumu ndio sitaki tena ile kanisa. Wamenikemea. Bwana Yesu asaidie. Haya, soma hapo bwana, waende na hilo neno.
Zaburi 91 na kuanzia mstari wa kwanza.
Hadi 7.
Aketie mahali pa
Kila mtu aandike, kama unaandika andika hilo. Alafu kama hujaandika chukua kwa mwenzako na uweke alama kwenye Biblia yako. Ngome yangu ya ulinzi wangu hii hapa. Hii ni ile kipindi ambacho wenye imani ndio wanatoboa. Na Mungu akuimarishe imani yako, uwe na imani thabiti ili uweze kupita kwenye changamoto zote za majira haya mwisho wa ulimwengu. Yako mambo mengi na magumu, iko mauti nyingi, lakini Mungu akupe kupita kwa ushindi.
Amen.
Wakati unasubiri parapanda upae kwa madaa, pita kwa ushindi.
Amen.
Ukiwa thabiti katika imani. Na Mungu akuimarishe. Roho wa Mungu akuimarishe. Afanye imani yako kuwa thabiti, imani thabiti ya kushindana na kushinda ulimwengu.
juu. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Adui ametega mitego yake, anawinda. Ametega ya corona, anasema kwenye corona nitalamba hapo milioni kadhaa. Nasema hiyo haitaendelea, huu mtego lazima tutegue. Endelea.
Na katika tauni iharibuyo.
Hiyo tauni inaitwa corona, hiyo tauni Mungu haitakugusa wewe wala boma lako, haitakugusa. Hilo ni neno la Mungu. Akishasema hiyo tauni inaitwa corona haitakugusa, haiji. Haikugusi kweli. Endelea.
Kwa manyoya yake atakufunika.
Wewe unafunikwa na manyoya ya nani jamani? Mungu.
Chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Unakaaga chini ya mbawa za Bwana zenye manyoya yenye joto la upendo.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Haya sasa.
Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana,
Ndiyo. Wala mshale unaoruka mchana unaitwa corona, sijui unaitwa nini, hautauogopa. Saba mwisho.
wala tauni ipitayo gizani,
Wala hiyo tauni inakuja gizani, watu sasa hivi wanatembea wanafunika pua, sijui na nini, wanasalimiana kwa mguu, sijui na nini. Naomba uadvance kwenye imani. Bwana Yesu asaidie. Hili ni jaribu kubwa kwa kanisa liloko duniani. Nawaeleza ukweli. Hili ni jaribu la kanisa. Oh, sijui nafahamu ndio hivyo, Mungu amepanga kuadhibu hawa wapagani, ndio maana ameanza na hawa Wachina wakorofi hawa. Hapana, hii ni mkakati wa adui wa kushindana na kanisa na kudhibiti uamsho wa nyakati za mwisho, na hataweza. Hataweza, tumegundua.
Wala uwele uharibuo adhuhuri.
Wala uwele uharibuo adhuhuri.
Ijapokuwa watu elfu waanguka ubavuni pako,
Watu wanaanguka na korona maelfu na maelfu, lakini wewe hautakugusa.
naam, 10,000 mkono wako wa kuume,
10,000 mkono wa kuume wanakwenda, wewe hautakugusa.
hata hivyo hautakukaribia wewe.
Wala hautakukaribia wewe, wala hautakaribia hata hema yako, hautakukaribia. Hilo neno naomba uliimbe, nenda nalo, jidai na hilo neno, tamba na hilo neno, omba maombi ya hilo neno, mshukuru Mungu kwa ahadi ya thamani. Hiyo ni ahadi kubwa sana ndugu zanguni. Bwana Yesu asaidie. Bwana Yesu aturumie. Tunataka tukafanye maombi. Lakini kabla hapo niombe praise team Sayuni mtupe chorus pale ili tufanye maombi yanayostahili. Amen.